Maisha yanabadilika sana saa hii. Ukitaka kuwa na event yako, basi unatafuta watu professional kabisa ambao wapo kwa ajili ya hizo kazi. Na leo niko na moja kati ya warembo ambao wao wametimiza miaka 4 sasa katika kiwanda cha event planning and
Decoration.
decoration. Anaitwa Gatty Event. Tunataka kuzungumza naye vitu vingi sana. Huyu pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi sana na Nandy miaka ya nyuma nyuma hivi, lakini sasa hivi naona kama mambo hayako sawa na Nandy, si kuna shida gani? Atatuambia yote hapo kupitia Rick Media. Gatty, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
Hongera sana bana, umetimiza miaka 4 kwenye kampuni yako, umetimiza miaka 4 sasa.
Yes, nimetimiza tarehe 13 mwezi wa 5, miaka 4.
Okay. Okay, sawa. Unajivunia nini mpaka sasa kupitia Gatty Event?
Kiukweli kitu ambacho namshukuru Mungu, ndani ya hii miaka 4 nimefika hatua ambayo ni nzuri. Yaani kwa sababu kuna watu unakuta wameanza miaka mpaka amefika miaka 6, 7 bado yani jina halijakuwa. Mimi ninachomshukuru Mungu ni kweli nilikuza jina ndani ya mwaka ule ule wa kwanza ninavyoanza, japo nilikuza tu jina lakini nilikuwa bado sina faida kubwa.
Na una maokoto. Sasa hivi mahela nyingi, hela nyingi sasa hivi.
Yes, kwa sababu sina. Nataka nianze kuomba hela. Ni kwa sababu tu nilianza kufanya kazi na watu maarufu mwanzoni.
Okay. Ndio sababu ya wewe ukapata marriages kubwa zaidi.
Lakini pia yes. Lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa siwezi yani mtu hawezi kukuamini akakupa hela zake nyingi kufanya kazi, na mimi nilikuwa nataka mwanzo wangu uwe mkubwa. Kwa hiyo unakuta mteja anaweza ile miaka ya mwanzo akanipatia bajeti ya kawaida tu, mimi nachomoa hadi hela yangu mfukoni kukamilisha kazi iwe nzuri ambavyo mimi nataka kwa ajili ya soko langu mwenyewe la kampuni.
Okay.
Yes.
Ulipo sasa ndani ya miaka 4 ni sehemu ambayo ulitegemea kufika ndani ya miaka 4 au imekuwa ni over expectations kwako?
Kiukweli ni over. Yani nilivyoanza mara ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yani ilikuwa bado yani saizi nilihisi ndo kwanza yani nitakuwa, unajua kulitafuta jina si mchezo Ricky, wewe mwenyewe umeanza muda mrefu unaelewa.
Yeah, sure.
Kulipata jina mpaka watu wanakuamini, wanakuja wanakupa kazi na unafanya kazi kubwa na makampuni. Tena kwenye kampuni ndo kabisa yani. Kwa sababu wao mpaka kuiamini kampuni kufanya nayo kazi ni mtihani.
Okay.
Mimi kuna kampuni nafanya nayo kazi huu mwaka wa 3. Waliniamini tu. Nakwambia mimi niseme ni Mungu tu. Yeah, ni Mungu.
Okay. Sawa, unafanya na corporates, nimeona unafanya kazi na CRDB, nimeona yaani watu wengi unafanya nao kazi. Nataka nifahamu upi urahisi zaidi kufanya harusi au corporate event za makampuni mbalimbali?
Urahisi kwenye
Kwenye kazi, yani kwamba ukipewa kazi fulani, kazi hii inakuwa na pressure sana, hii kidogo haina pressure.
maharusi kama tunazijua Ricky. Kuna harusi moja nilifanya, yani bwana harusi na bibi harusi wameniambia hiki, anakuja kamati, ndugu ya bwana harusi ataongea hiki, badilisha hivi, muda huo humpati bwana harusi na bibi harusi, unakuta labda kanisani. Anakuja ndugu mwingine anakuambia geuza hiki kiwe hivi. Kwa hiyo yani kuna ule usumbufu. Mimi mpaka ilifika kipindi nikasema saa hizi nikishakubaliana na maharusi nikubaliane na kamati nzima kwamba jamani ni hiki, ili tukianza kazi tusipate ile pressure. Kufanya kazi huku kunakuwa pressure, hii meza vuta hivi, iweka hivi, iweka hivi, hata kazi haitakuwa nzuri. Lakini kwenye corporates mkisha kubaliana, ukaonyesha ile mock-up yako, kitu wanachotaka kukifanya, wenyewe wanaweza wasije wakaja baadaye tu kuangalia mwishoni mkaribia mmefika wapi.
Okay.
Yes.
Sawa Gatty. Katika experience yako ya kazi, nani ambaye anakuwa na pressure zaidi kwenye harusi kati ya bwana harusi na bibi harusi?
Bibi harusi, sisi wanawake. Inategemea lakini kwa upande gani. Lakini mara nyingi kwenye mabwana harusi utasikia mimi nataka chakula kingi, vinywaji vingi, yani vitu kama hivyo. Ila bibi harusi atataka achague rangi, bibi harusi atataka ukumbi upendeze. Yani hata mimi tu binafsi ningekuwa ndo bibi harusi, yani lazima ningezingatia hivyo vitu. Yani unajua ukumbi ukipendeza nini. Lakini mabwana harusi wengi hawawazi hivyo. Na mimi mabwana harusi ningekutana nao kwenye harusi zao, kwenye kuchagua kala na aina ya deco wananikabidhi wake zao. Kwamba deal na mke wangu atakwambia colors and everything.
Okay.
Wao hawawazi.
Okay. Sawa, na harusi gani ambayo ishakula pesa nyingi sana kwako?
Nilipamba harusi, yani pesa nyingi kwa the whole planning au kwenye kupamba peke yake.
Yeah. Ambao kwenye sana watu wana maokoto, watu wana hela jamani.
So far kwa upande wangu mimi harusi ambayo niliplani harusi nzima Ilichukua hela nyingi, ilikuwa ni 70 million. Yaani hiyo ni
Milioni 70. Nyumba fulani hivi Kigamboni kali kabisa.
deco, ukumbi, vinywaji, kwa sababu hata guest list walikuwa wengi. Vinywaji, chakula, ilikuwa ni milioni 70. Lakini harusi kama deco peke yake, yani ukiachana na planning kubwa ambayo nishai kupamba ni milioni 15.
Okay.
Ambayo ni deco tu, hai include hata viti wala meza. Yes.
Katika vitu ambavyo mimi nilikuwa nasema na uhakika 100% ilikuwa ni kwamba Gatty ndio atakayepamba harusi ya Nandy na Billnass kwa sababu ya ukaribu ambao mlikuwa nao. Ambao umecheka.
Nafurahi.
Wewe ulikuwa utegemea hilo?
Hapana.
Yaani wanakuamini watu wengine wote afu rafiki yao karibu anaolewa au pambe.
Sikulitegemea na huwa siweki hizo tegemezi kwa sababu moja, Ricky. Unajua ukiongelea harusi kila mtu ana dreams zake. Yaani mimi hapa naweza nikawa nimesema kwa mfano ndo naolewa, labda mimi sipambi. Naweza nikawa nimesema ni mimi harusi yangu hata ikiwa 2026 atanipambia fulani. Unaelewa?
Na okay.
Yaani kuna wale watu wana ndoto zao na ukumbi lazima utakuwa ukumbi fulani. Unaelewa? MC lazima, unajua mimi kuna maharusi wao wananifuata, wananiambia ninataka toka mwaka 2015, 2000 na ngapi, miaka mitatu nyuma tuseme. Gatty niliplani kabisa harusi yangu MC awe labda Garabi. Awe Garabi. Kwa hiyo akimkosa unaona kabisa mtu ndiye amenyong'onyea.
Okay.
Umeona? Kiukweli iko hivyo. Kwa sababu mimi nimeplani harusi ya kakaangu pia last year. Yaani hata wao kuna vitu vyao walikuwa wanataka. Umeelewa? Wifi yangu kuna vitu vyake alikuwa anataka, namtaka MC fulani, nataka deco iwe fulani, ukumbi nataka wote tunaingiza kila kitu. Afu mtu anakuja anakosa. Kwa hiyo kila mtu ana dream yake kwenye harusi. Kwa hiyo sikuweka tegemezi.
Inawezekana kwamba uko katika ndoto zile.
Siwezi jua aliplani nini kabla hata mimi sijaanza kupamba.
Lakini sasa inasemekana kwamba nyinyi nyinyi inaonekana nyinyi mna beef.
I never know plan zake. Watu waliompambia wamenipita mimi parefu sana, wale mimi ni baba zangu.
Sawa.
Kwa hiyo labda alikuwa na hiyo ndoto yake kwamba mimi lazima nitapambiwa na mtu fulani.
Sawa. Sawa Gatty, lakini hii fununu za wewe kutokuwa na maelewano na Nandy na issue kubwa ilikuwa ni fedha na nini na nini, ndio maana hata kwenye harusi pia haukuwepo. Okay, nje achilia mbali kuhusu kuplan. Ina maana hata kwenda kwenye harusi nao ilikuwa ni shida, ukupata mwaliko.
Nilikuwa busy.
Ulipewa mwaliko kupewa? Kadi ulipewa hujapewa?
Nilikuwa kwenye groups zote za michango kuanzia send off.
Kadi mchango ulitoa tu?
Sikutoa.
Mshikaji wako unajua. Uone kama ulimkosea hapo? Au tayari mlikuwa mshakoseana?
Ricky, ngoja niseme kitu kimoja. Kwenye maisha binadamu tunapanga ya kwetu, lakini Mungu anapanga yake. Mimi na wewe tunaweza saizi tukawa hivi tukaongea ndio washikaji, lakini hatuijui kesho yetu, kesho kutwa yetu nini kitapita.
Yeah.
Wewe utakutana na watu wengine, mimi nitakutana na watu wengine, hatui tena close kama ambavyo tulikuwa. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndo moja ya sababu ambayo sikuwepo hata kwenye harusi.
Mlikuwa mmepishana.
Upishano wetu sisi, hatukugombana. Mimi na Faustin hatujawahi kugombana. Tulipishana tu. Yaani unajua ile kupishana tu kauli, lakini sio ugomvi exact. Kwa sababu kuna biashara tuliifanya na hiyo biashara ndio iliyosababisha mimi na yeye mpaka leo hatujawa kwenye yani that close kama ambavyo tulikuwepo. Kwa hakuna mimi juzi kati hapa, yani kipindi kile ambacho nini nini, na juzi kuna watu wakawa wanaongea kwamba au sio mabwana au sio nini.
Mnaibiana.
Mimi I hate those things kwa sababu mimi huwa sijawahi gombana na rafiki yangu yoyote kwa sababu ya mwanaume. Kuna mmoja alipost kabisa nikatumiwa screenshot kwamba nasikia Gatty anamdai Nandy au sijui Nenga sijui nini nini au ameibiana mabwana nini. That was bullshit kwangu mimi. Mimi sipendi mambo ya hivyo kuongelea ongelea upuzi upuzi. Kwa hiyo nataka niweke clear kwamba mimi na Nandy hatujagombana. Cha kwanza hatugombani kwa sababu we still talk. Juzi nimetoka kumfanyia kazi yake, umeona, lakini tulipishana kwenye business.
How?
Kuna kazi nilifanya kipindi kile cha Nandy Festival 2021. Ricky, mimi na kitu kimoja, hata watu wangu wa karibu wengi wananielewa. Mimi usimess na kazi yangu. When you mess up na kazi yangu, nita ku cut off kabisa. Yani bora umess na Gattylet, sio Gatty Events, kwa sababu nimeihangaikia sana. Umeona, tulifanya kazi, kuna payments zitakiwa kutoka, Lakini hazikutoka kwa wakati. Ndani ya miezi 4 5, yani una nani, afu sasa mbaya zaidi, mimi Ricky nilianza bila mtaji. Yani nilijiamini, nikafanya research, nikajua biashara hii inaendaje, kumbe naweza kukodi vitu, sio lazima niwe navyo ndo nianze. Kwa hiyo nikaanza hivyo. So nilichukua vitu vya watu, niliprint banners na kuchukua mavitu mengi sana ya watu, nikafanya kazi. Muda wa payments ukawa ni tatizo, yani usinipangie mimi muda wa kunilipa hela zangu za kazi. Umeelewa? Mimi ninavyokuambia kazi inaisha siku fulani, you have to pay me. Na mimi mara nyingi zamani nilikuwa nafanya hata ile tukiwa karibu nafanya kirafiki, sikupi contract. Unanielewa? Na ndo kitu ambacho siji kurudia in my life. Yani hata uwe close na mimi kiasi gani, you will sign contract.
Okay. Na juzi umeenda kufanya kazi yake, ilikuwaje?
Yes.
Au hujamkumbushia wewe kwamba unatakiwa kunilipa pesa yangu ya nyuma ambayo nimefanya kwako?
Nyuma alipunguza hela, lakini kuna amount haikuimaliza, alafu akaacha kureply.
Kwa kujibu message.
Yani like we are enemies wakati we were best friends. Sasa alivyoacha kureply na mimi nikasema okay basi bwana, amount iliyobaki sio kwamba ni ndogo, lakini ni ndogo ya mimi kusema tuanze kutupiana maneno. Yani
Na hata juzi hamjasolve?
hapana, nilishai kukumbusha hapa nyuma, lakini nikaona why niendelee kukumbusha kitu cha miaka 2 iliyopita. Kwa mwisho wa siku mimi nikasema basi naachia. Sawa, kama kupishana kwetu kuhusu hela kumekufanya uchange your cycle, okay fine, I'm changing mine too. Then we are like this, but we are not enemies and we are not close friends anymore.
Kwa juzi mlisaini mkataba kwenye ile kazi.
Alinipigia simu anataka nimfanyie kazi. Ilikuwa ni jioni, yani ilikuwa ni kama jioni afu usiku naenda. Kwa hiyo nikaenda nikafanya kazi, akanimalizia hela yangu nikaondoka. Lakini sikutaka kukumbusha chochote cha nyuma.
Na reaction ilikuwaje kwenye mlikuwa mnazungumza mnapiga story kama zamani?
Hatuwezi tukapiga story kama zamani, ni miaka 2 imepita since hatujawa marafiki. Yani unajua tayari unajua.
Kwa hiyo ulikuwa ni kibububu ya kama mtu na bosi wake.
No, tunaongea tu like hivi rafiki yangu 1 2 3, okay sawa rafiki yangu, ngoja nikafanye, ngoja nitafute hiki. Mimi Ricky, mimi niko hivi hivi nilivyo, yani niko very social, lakini kwenye kazi Ricky, mimi wanasema kitu na kauli yangu moja, nikope hela yangu binafsi. Kama ninayo I'll give it to you, ni dhulumu hiyo. Lakini kazi ambayo nimeifanya, tumekutana sana site mimi na wewe kwenye events hizi especially hizi za wasanii watu maarufu. Huwa unaniona hali unaonikuta nayo pale, hadi wewe unaniambia kabisa, Gatty, siwezi kufanyia interview ukiwa hivi. Yani nakuwa ni exhausted sana. Ndo kazi ni ngumu sana, afu imagine mtu anakuja kukuzungusha kwenye kulipa.
Unadhani kwamba kakudhulumu au tu ni kwamba hajaipa attention kwa yako?
Siwezi kusema kani, sijui sasa, I can't talk kwa sababu yeye ndo anajua. Mimi siwezi kusema dhulma, mimi nasema ni alinipuuzia, alinichukulia poa.
Amekuchukulia poa?
Sigati, sitaki kuongea.
Milioni inafika?
Mimi nikwambie Eric, mtu akinizungusha wakati ananijua, mimi nachukulia kwamba kwa hiyo mtu kanichukulia poa, okay fine.
Kwa hiyo umemind.
Na kila kitu mi sikumind. Unajua kuna tofauti ya kumind na kuumia. Kila kitu mimi kiliniumiza. Ask me why, kwa sababu she was a friend of mine. She knew me better than anyone. Kwamba Gatty kweli hivi vitu anachukua kwa watu.
Watu wakajua bana ba pengine Gatty na Nandy wamezinguana kwa sababu yani sio kama wamezinguana, wamekuwa mbali kwa sababu labda Nandy ameshaanza familia. Unajua ukishaanza familia kuna vitu fulani unavipunguza na nini, ile company anapunguza, yuko na mume wake na nini, vitu kama hivyo.
Lakini toka ameolewa ni muda mfupi tu, sisi tuna miaka 2.
Kumbe ni masuala ya maokoto.
Mimi hata saizi ukiniuliza anything about her sijui, kwa sababu I've never been that close tena naye, unaelewa? Lakini mimi kitu nilichokuja mpaka leo nimeongea sio kwa sababu nimetaka kumuongelea hivi, ile kwa sababu watu wanaongea tofauti like au wamegombaniana mabwana. Hivi unajua kwa nini watu wanaona wanawake wakigombana ni wamegombaniana bwana? Hawawazi kwamba kuna differences zingine labda za kazi au differences zingine za familia. Kwa hiyo hichi kitu kilinikwaza. Na kuna mtu alipost, tena mtu ana viewers wengi sana. Post nikapewa screenshots, nikasema okay, let me make this clear kwamba sisi tulipishana kwa sababu ya kazi na hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Okay. Basi wamekuelewa Gatty. Way forward.
Kwa nini lakini unaniuliza haya maswali Ricky?
Ziko vipi way forward ya Ya Gatty Event sasa hivi una plan kitu gani, lakini chochote cha mwisho sasa unataka kukisummarize kupitia Rick Media hapa watu wakifahamu kuhusiana na Gatty Event, pengine sasa mnapoendea ni kwenda kuandaa shughuli katikati ya bahari.
Mimi nachotaka kusema sasa hizi, watu wategemee vitu vikubwa, kwa sababu kwanza kama nimeongea hapa, nilianza bila mtaji na nikawa na kodi kodi vitu, lakini sasa hizi kuna vitu vyangu navishusha. Soon nitarudi kwa Rick, tutavizindua. And nimefungua catering, na catering unajua Cook Style by Gatty iko na inafanya vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo watu wakija kwangu sasa hivi ni tofauti na watu walivyokuwa wanakuja kwangu zamani.
Nyakati za nyuma hata rate imeongezeka sasa.
Yes, kwa sababu yes, na mimi niwashukuru kiukweli Ricky, tusifunge kabla sijashukuru watu ambao wakinisupport. Siwezi kuwataja, ni wengi mno ambao walikuwa wakinisupport kuanzia naanza, ambao walikuwa wakinicoach toka naanza kwa Gatty Events. Yaani mtu wa kwanza kunipa kazi yake bila kujua kwamba mimi naweza nikafanya ile kazi. Nawashukuru sana wateja zangu, yes, na watu wa medias. Mimi ninyi watu wa media nakutana na nyie.
Shemeji tena shemeji muhimu sana.
Yes. Kwa nini umeniita shemeji lakini? Watu wamenisupport sana, siwezi kuwaongelea vibaya. Na hata Nandy mwenyewe pamoja na hizo tofauti, niseme tu kitu kimoja, ni mmoja kati ya watu ambao alinipush wakati naanza. Kazi yangu ya kwanza alipeleka viral yeye na ilikuwa ya kwake, nikafanya na ya pili za harusi harusi hizi. Na mtu wa kwanza aliyeniamini mimi naweza nikasimamisha mabana nikafanya event ya wasanii ni kakaangu coach Jembe ni Jembe Sebastian Ndege. Yaani huyu hata niende wapi siwezi kuacha kumuongelea kwa sababu amekuwa akinicoach, akinimentor kama mdogo wake toka naanza, na ndo watu wakaona oh, kumbe kuna mtu anaitwa Gatty Events anaweza akasimamisha events za wasanii. Ilikuwa ni ile Uno ya Harmonize kipindi kile alivyotoka tu wakanikabidhi nikafanya pale Slipway.
Okay.
Sasa imagine ilikuwa kubwa kiasi gani kwa kipindi kile, ndo tunazindua Uno release, afu nimepewa mimi Gatty ambaye hata sijulikani. Kwa watu walivyoniona pale ndo wasanii wengi wakaja kunipa kazi zao niwasimamishie mabano, nifanye red carpets and all that, mpaka leo hii unaniona hapa.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako Gatty.
Thank you.
Bwana, mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Dravage. Bye bye.